Salamu alaikum, hujambo na karibu sana katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports 2019-20, uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa Mkapa, na timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa kwenda kuchuana kutafuta ushindi katika raundi hii ya nne ya michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Simba vinara wa ligi kuu ya kandanda Tanzania wakiwa wamepoteza mchezo mmoja tu wa VPL. Bahati mbaya kwao walifungwa na Mwadui ambao leo wanacheza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Leo Simba kama wanaingia na ile mentality ya kutaka kulipa kisasi, mwamuzi akiwa ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara, msaidizi nambari 1 ni Charles Simon kutoka Dodoma, line 2 ni Rashid Zongo kutoka Iringa. Kikosi cha Simba ni fulu muziki, muziki munene, wako sawasawa. Meddie Kagere, Clatous Chota Chama pamoja na Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shaibu, bila kumsahau Francis Nyambura Kahata. Wanaanza kama kawaida. Kikosi cha Mwadui kina mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na mchezo ule ambao walikutana na Simba Oktoba 30, 2019. Wachezaji watano hawapo, lakini Gerard Matias, Venance Ludovic Charles pamoja na Omar Daga wapo kama kawaida, bila kusahau safu ya ulinzi ule ikiongozwa na Joram Nason Mgeveke na Agostino Samson. Halid Adam kocha Mwadui pengine anatarajia kufanya makubwa leo. Simba alikuwa na wakati mzuri sana katika raundi ya tatu, mabao 6-0 dhidi ya AFC. Mwamuzi ndo anayesubiriwa hapa. Karibu sana dimba la Mkapa, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports 2019-20, mnyama Simba mfalme wa nyika dhidi ya Mwadui FC. Acha tuone. Kahata, Chama, Kahata mguu wake wa kushoto kama kijiko ile, anamwekea Jonas Gerald Mkude, Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shaiboub anatumbukiza ile kumtafuta Hassan Dilunga. HD sasa atapiga vitu high definition, yes. Shomari Kapombe, Kapombe Shomari nje. Discipline nzuri sana ya mnyama Simba. Hassan Dilunga akapiga vitu HD. Shomari Kapombe jaribu kuzungusha lakini Kahata anamwekea sasa Erasto Edward Nyoni. Kia Chama anaipenyeza pasi nzuri sasa Francis Kahata katika nafasi. Kahata! Oh! Namna gani Francis Kahata? Ilikuwa nafasi nzuri, sasa ni zamu ya Mwadui. Anawekea Venance Ludovic in run pembeni kule Daga. Ludovic anaficha mpira bado anamwekea Daga Omar Abdallah. Jaribu kuingia sasa Daga. Wapi kwa kupita? Unasema ni goal kick. Dakika 10 zimekatika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports 2019. Ansi Ludovic sasa. Ludovic anamwekea Omar Daga katika nafasi nzuri. Ludovic tena anamwekea tena Daga Omar. Anamwekea sasa Benjamin Son, anapenyeza pasi nzuri sasa Melembo Chenga Beno David. Oh! Ni kona. Benjamin Son ile. Ilipenyezwa pasi kisu ile, Benjamin Soa akamlamba chenga, Ben akasema shikamo, akamkatalia tena kibishi pale, mpira umetoka nje. Shambulizi zuri sana, Beno David ameonyesha ukomavu, vinginevyo mpira kuwa anakwenda kusereleka na kuingia ndani. Kona inawekwa ndani, kunacheza Beno David Kakolanya, utampenda tu kwenye hizo. Chake Jonas Gerald Mkude anapenyeza pasi tamu ile, Hassan Dilunga HD anamwekea katika nafasi MK14 Ali Manusra Meddie Kagere yule anapenyezwa pasi na Hassan Dilunga, anachukua mali ile Dilunga Hassan. Dilunga bado anabembeleza, Dilunga anaamua kuingia mwenyewe, Dilunga Hassan, Dilunga Lazimisha mwenye Hassan Dilunga, nasi driving. Wow. Lakini shooting ya kama striking. Anaokea Francis Kahata. Hamza asema twendeni Simba. Chama anamwekea nafasi yule MK14. Nini kitatokea? MK analazimisha, bado Simba anachukua. Francis Kahata anamwekea katika space. Chama anampiga mtu chenga pale. Anawekea Hassan Dilunga. Ilipigwa locomotive front moja na Chama ile. Kama anapiga akaikataa hivi. MK14 Meddie Kagere akalazimisha. Kahata kamwekea Chama kama anapiga kafinya. Marhaba. Kiadi Lunga kaikosa ile. Kashauza. Gerard Matias, Venance Ludovic anamwekea katika nafasi ile sasa Benjamin Soa. Cheza Beno David Kakolanya ni kona. Venance Ludovic aligawa pasi sambusa ile yenye vionjo vyote ndani yake. So akapiga nia post, Ben akaambia bwa mdogo nililetwa Msimbazi hapa kudaka. Shuti ambayo limelenga lango moja kwa Mwadui tu amepiga, Simba hajapiga lolote. Ni kona tena. Ishaanza fupi. Itakuwa tamu hii. Omar Mfaume kona nyingine tena. Wanasachi lango la Simba pale. Kona dhaifu kweli kweli ile. Henry Kingosi. Atawai nani pale? Zimbwe Junior cheza vizuri. Chama mpira kama wake una ulimbo. MK14 Sultan Wawa. Amemwaga wao ile Sharaf. Anaingia tena Sharaf katika nafasi. Acha tuone Sharaf nje ya lango. Tazama tapping hiyo, pasi nzuri kweli kweli. Akaipiga banana chop, kipa alikuwa ametoka off target. Alikuwa na option mbili hivi alivyofanya, lakini MK14 Gerard Matias sasa Mwadui wapo katika nafasi ya kutafuta kitu. Gerard Matias, mwamuzi asema weka hapo, wacheze Simba. Tafsiri yake bila shaka ameushika mpira. Huyu ndo aliofunga Simba pale CCM Kambarage Shinyanga. Hiyo hapo. Tunasema umeanguka wewe. Venance Ludovic. Ludo na Kahata. Ludovic ameshaingia ndani ya penalty, tunatoa ndani kule. Yes! Gerard Matias. Yule yule. Yule yule wa Oktoba 30, 2019 uwanja wa CCM Kambarage. Anachokifanya ni kutonesha kidonda. Anamfuata mpira kwamba nipe na anaweka ndani kule. Mashallah, kwamba tayari kwa wifi au shemeji. Ishara ya kusababisha mambo kwa shemeji. Anawatikisa Simba hapa. What a run! Venance Ludovic alimuacha Francis Kahata Nyambura akifukuza upepo tu, akitimuliwa vumbi tu. Pasi ya upendo wa Agape. Beno akadive hewa. Gerard Matias akapresi tu ndani ya kamba. Bila shaka ananyonyesha au amesababisha kitu. Francis Kahata. Chama Clatous anamimina kosi la mpata sasa Sharaf Aldin Ali Abdurrahman Shaibu. Simba anataka kujibu mapigo. Shaibu cheza Musa Musa. Dakika 36 Kombe la Shirikisho la Azam Sports.
Alfan Baruk akionyeshwa kadi ya njano. Elric Nkosi, Omari Daga sasa. Daga anapambana kule, anapita Omari Daga. Gerald Matias tena. Dilunga anamwekea vizuri sasa Clatous Chota Chama. Simba watafanya nini? Lolote za kutokea pale. Chama bado. Chama! Simba anauwasha moto. Wamenyatia nyatia. Anagongelea msumari wa moto sana Clatous Chota Chama. Mwamba wa Lusaka. Bao ile ambalo linafundishwa vitabuni. Bao la Kiulaya kabisa linadondoka ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Driving yake ni ajabu kabisa. Akaambia njoeni, kijiji kizima amesogea pale. Wamekaa kitaka, ambia tulieni, doze doze. Uni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Anaambia mlipataje goli lile, sasa niwaoneshe kazi. Tandika mkwaju bomu kali kweli kweli hapa. Anawarejesha Simba. Manyanga yanasikika hapa. Wakati wa dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika. Simba akisawazisha bao na msimu uliopita Azam FC. Karibu tena uwanja wa Taifa kwa Mkapa, Dar es Salaam. Simba moja, Mwadui moja. Nani anakwenda hatua inayofuata? Tusubiri na kuona. Henry Nkosi. Mwamuzi asema amechezewa foul. Kadi ya njano kwa Venance Ludovic baada ya kucheza foul. Alizidiwa pale akaenda kandika pale akachoma sindano hivi kali. Shaibu sasa anamwekea MK14, anamwekea vizuri sasa Chama. Mwamuzi asema weka hapa ni foul. Karibu kabisa na penalty area. Back pass ya MK14. Mwamuzi anasema Omari Mfaume alimsukuma Chama na akapoteza balance. Vijana tapiga nani pale? Kahata au Chama au Sharaf? Kahata! Goal kick. Goal kick. Agostino Samson anawekea sasa Mfaume. Shaiboub anachukua mali ile. Agostino Samson Mfaume. Benjamin Soa anawekea sasa Venance Ludovic. Oh, super touch. Venance Ludovic anaangalia fanya nini? Anapunguza tena Raso Venance Ludovic. Venance! Yuko moto sana. Wa moto sana Venance Ludovic. Alimpunguza Erasa Nyoni. Ilikuwa ni tight angle ile. Yupo chini. Zama alichokifanya Venance Ludovic ilikuwa ni tight angle. Inahitaji upekee kufunga maeneo kama yale. Exceptional. Mabadiliko kwa upande wa Mwadui, ameingia Abdul Maskini. Chama Dilunga sasa anaamua kuondoka, anamwekea Chama, ataweza kuwahi mpira ule. Chama anauachia mpira katika njia. Chama weka ndani kule, Francis Kahata pengine auwai. Yes, kawai Kahata Francis anajaribu kuichota ndani kule, mtafuta MK14 Mbisa anacheza tandika Dilunga mpira ule MK14. Goal kick. MK14 anashindwa kufanya jambo. Kuda anashangaa, vipi mwanangu?
Pia kaka anaelewa basi. Aliuchota na kumimina cross mbisa, kaudundisha eneo la hatari. Lunga kajaribu kupiga lakini ukakatika. Yeye na Mkude wako pale, Mkude anambia kaka kaka kaka, angalia hata nyuma, akamwambia sina macho nyuma yako ya mbele tu bwana wewe. Bado anatafakari jambo. Amefanya kosa lile pale Venance Ludovic, offside. Offside. Line anasema ni offside. Venance haelewi. Venance Ludovic yule. Hii ilikuwa ni offside ambayo Venance alilalamika kweli kweli. Hakukuwa na offside. Abdul sasa tafuta kwa usahihi sana Daga Shenko. Anawekewa tena Daga Omar. Anawahi mpira ukiwa ndani eneo la kuchezea. Katika nafasi ile ya kutafuta kitu, Daga Shenko huwa ananasa mpira sana huu. Daga Shenko amelazimisha Daga, cheza vizuri kabisa Shomari Kapombe. Sharaf Eldin Ali Abdul Rahman Shaiboub anakwenda benchi, anaingia Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro. Zimbwe Junior Ajibu Ibrahim anamwekea pasi nzuri sana Francis Kahata. MK14 haelewi, kichwa cha kuzungusha kama pia kile. Nice crossing ya Kahata, bonge la heda lipiga hapa Kagere MK14. Jonas ni Mgeveke yule Joram. Daga sasa Omar anakwenda wapi? Daga njia ipo, anapambana pale na watu wawili. Mwamuzi asema ni foul. Daga ndo amechezewa na Shomari Kapombe. Steven van der Broek, kocha mkuu wa Simba, wanachungulia pale. Chezeo ndivyo sivyo. Omari Abdallah Daga, Daga Shenko. Francis Kahata ameanzia kuchukua mali nyumbani kwao, anamwekea MK14 katika njia, amesukuma. Mwamuzi anasema walikwenda wawili, hebu tuone hii. Alimpa mwili pale, kuna mtu ameiomba pale. Ibrahim Ajib amwekea vizuri sasa Clatous Chota Chama. Chama anaiweka ndani, Kahata katika nafasi, anamsetia Ibrahim Ajib. Ibra Kadabla. Jonas anachukua mpira ule. Hassan Dilunga HD. Chama ana fent pale, Chama anawekea sasa Chama tena anakutana na Ibrahim Ajib. Sasa ni zamu ya Mwadui FC, hao wanafukuza mwizi. Simba alifunga mlango, acha tuone. Omar Abdallah Daga, Venance Ludovic anamwekea sasa Abdul Maskini, anamtafuta Daga, kataa. Simba amefunga mlango pa 1-1. Hiyo hapo mwamuzi alinyosha kibendera kile, lakini mwamuzi wakati ya kuona, mwamuzi asema twende kazi kazi. Mchezaji uko chini ananyanyuka mwenyewe, anaona hii noma hii. Hassan Dilunga, Jonas Mkude, mwamuzi asema ni foul. Dilunga amecheza ndivyo sivyo, na mwamuzi ametekenya kifua, anatoa kadi ya njano pale na anamwambia line one alinyosha kibendera. Ukuona Hassan Dilunga Anaonyeshwa kadi ya njano, weka nje ile. Dakika 12 wanafanya mabadiliko, anaingia Malik Jafari Kapolo, atoka Benjamin So. Benjamin So anatoka, anaingia Malik Jafari Kapolo. Rasanyoni katika nafasi ile sasa, Ibrahimu ajibu Migomba, Ibra Kadabra, Ibrahimu ajibu, katoa mboga tu kwa goalkeeper Musa Mbisa. Kagera MK14 alikuwa amekimbia njiani. Nini kimetokea? Goalkeeper yuko chini na mwamuzi anaonyesha foul. Acha tuone nini kimetokea. Viongozi wale wanakataa wa Mwadui kwamba no, yupo chini Musa Mbisa. Malalamiko ni mengi pale, pengine mwamuzi anasema alikuwa ameshauanza mpira na ameushika tena. Wachezaji wa Mwadui bado wanalalamika kweli kwa mwamuzi wa mpambano huu kutoka Manyara, Khalid Adam, akimlalamikia fourth official Harry Sasi. Alikuwa anavuta vuta mpira ule. Mwamuzi asema nyanyuka. Wachezaji wa Mwadui wako pale wakiendelea kulalamika kwa mwamuzi, wakati wa Steven van der Broek akikata jicho kweli kweli kuangalia nini hiki. Shughuli ni pevu na imepevuka. Mrimbwende ametulia, mwamuzi asema ni foul, pigo huru dogo ndani ya penalty area. Chama naikata ile katika nafasi, anaichanganya Jonas na mwenzie. Mwadui ameokoa hatari ile. Venance anawekea daga, cheza Zimbwe, anachechemea Zimbwe Junior na yuko nje ya uwanja, ataruhusu wenzake warushe. Wakati huo kabumbu inaendelea. Rasanyoni, Seji Pascal Wawa Sultan. Dakika hizi za magharibi ya roho, Ibrahim Wajib, Shomari Kapombe, Kapombe weka ndani, Kahata! Ha, ha, ha! Kahata anampiga watu pia, njoo njoo njoo. Huu ni mkwara tu, hajaumia wala nini, anachechemea, anachechemea, lakini si kwamba ameumia. Francis Kahata, niliuliza ni nani atabana na kuachia kwa mara ya pili? Ni Mwadui anabana na kuachia. Wamebana na kuachia 2-1. Shomari Kapombe aliweka krosi tamu hivi kama pilau ama kama biriani ile ya Ijumaa Karim. Kahata ameenda kukandamiza kichwa kile mithili ya msumari wa moto ndani ya kichwa cha mtu kwenye paji la uso.
Anaweka bao la pili kwa Simba. Francis Kahata hakujali kama amefungwa plasta. Shomari Kapombe, pasi biriani ile, cross biriani ile. Captain wa Simba John Raphael Bocco, Johnny Johnny, yes papa, anachomolewa Hassan Dilunga HD, anaivuta ndefu, Ajibu bado anaiomba mtu pale, Ajibu bado anang'ang'ania na mpira. Kagera ambia vipi, uchoyo ule kamnyima. Zile dakika 4 zimemalizika, anayesubiriwa ni mwamuzi tu. Simba 2, kadi ya njano kwa Ibrahimu Ajib au raundi ya 4. Pambano umemalizika, Simba wanakwenda hatua inayofuata raundi ya 5 au raundi ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ibrahim Ajib aligawa pande tamu sana ile. Shomari Kapombe akanyunyiza cross unyunyu ule, akanyunyiza marashi yale ya Kibara, naye Francis Kahata Nyambura akanyunyiza marashi ya Kikenya yale. Bao linawapeleka Simba 16 bora. Umekuwa mpambano mkali, mpambano wenye upinzani mkubwa sana. Golikipa Musa Mbisa Hoi bin Taban, licha ya kufanya kazi nzuri, kazi murua, amepindua meza Francis Kahata. Ni kama Simba amelipa kisasi cha kufungwa katika mchezo wa VPL Oktoba 30, 2019 uwanja wa Kambarage. Haya ni mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Hizo ndo takwimu za mpambano, mabao mawili kwa Simba, bao moja kwa Mwadui. Mashuti ambayo amelenga lango ni 5-3, yale ambayo kulenga lango 8-5, kona 6-4, fouls 8-12, offside 5-4, kadi za njano 2-3, hakuna kadi nyekundu. Miliki wa kandanda 60% kwa Simba, washindi 40 kwa Mwadui. Simba 2 Mwadui 1.